Nafikiri baada ya ile collabo ulisimama kwenye stage ukasema watatoa nyingine na zingine na zingine. Ulikuwa unamaanisha nini?
Wewe hujui Kiswahili. Wewe hujui Kiswahili.
Unataka maana King Kiba.
Kiswahili nimezungumza kabisa. Yeah. You see, nilikuwa katika mood tofauti. That was not me. That was not me. I was just so happy, super excited. Watu wangu wa mwanzo waliniheshimisha, wamefurahi, nikaona wamepata show ambayo walikuwa wanaitaka. Nikawaambia msiwe na wasiwasi. Kwa sababu siku hizi naona tumehamia katika mitandaoni mikwala, kila mtu akitaka kutoa nyimbo anatoa mkwala. Nikasema mimi haina shida. Me I will just do once, then they'll do sana tu, wataendelea kutoa. Lakini sio mambo yangu. Sijapenda ile siku nimejilaumu kwa kusema hivyo kwa sababu nilikuwa very excited. That's what naambia.
Ilikuwa ni ujivuni ule.
Where did you get it? Wewe unapata wapi hivi vitu vya majivuno wewe? Ha?
Lakini ndio ujivuni King.
Ilitokea tu.
Ndio nasema sijapenda kwa sababu that was not me, yani sio vitu vyangu.
Hivi hiyo ndio siku moja na ile kwamba wewe Okay, let me jibu.
Usinivuruge, let me jibu hili swali kwanza. Yeah. So, yani nilivyokuwa nimetokewa na ile hali nikasema yale yote and then vitu ndio vikaanza kutokea kama nilivyokuwa nimesema katika ile nini. Ndio watu wakaanza kutoa nyingi nyingi.